Ni magari yanayobeba bidhaa za afya. Ni magari yanayobeba matumaini ya Watanzania wengi. Maisha ya mamilioni ya Watanzania yanategemea ufikaji wa magari haya kwenye vituo vya kutolea huduma za afya takriban 8700.
Tumeleta dawa katika wilaya ya Morogoro DC. Hapa tupo katika maeneo ya Mtombozi juu. Tumeleta dawa hapa, ndo mwisho wa wagari. Tumeleta bodaboda hawa kama mnavyoona vijana, tumeleta tunapakia kwenye bodaboda ili kupeleka kituo cha Baga, na kabla kufika huko Baga kuna mito kama miwili, tutashusha hizo kwenye bodaboda, tutabeba kichwani kupeleka dawa hizo ili kufika sehemu kwenye zahanati ya Baga ili wananchi wapate dawa zao.
Kama mlivyoona hapa, changamoto ni mto huu. Kwa hiyo dawa zikitoka hapa kwenda zahanati ya Baga huwa zinabebwa kwa kichwa, wananchi wanabeba kwa kichwa, na huwa tunawalipa hela ambazo tunawashukuru MSD, huwa wakishusha dawa wanatugea na nauli kwa ajili ya kusafirisha.
Kila safari ya gari hili ni ahadi ya huduma bora za afya kufika kwa kila mwananchi popote alipo. Mama mjamzito anayehitaji dawa za kujifungua, mtoto anayehitaji chanjo ya kumkinga, au mgonjwa anayesubiri tiba, wote wananufaika na huduma zinapofika kwa wakati. Magari haya hutembea kilomita nyingi zikiwa ngumu na wakati mwingine hatarishi, mvua kubwa, vumbi au umbali mrefu, huvumilia kufikisha huduma kwa walengwa.
Kipindi cha nyuma tulikuwa unaweza ukaja hospitali unaandikiwa dawa zote za kwenda kununua, yaani upati ile nafuu. Lakini sasa hivi nakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nimefanyiwa operation, sikutoka hata nje kwenda kutafuta dawa. Dawa zote nilipata hapa hapa hospitalini.
Leo hii nimefika hapa nimepata dawa ambazo ni hizi ambayo za kuongeza damu na za malaria.
Haya ni magari ya Bohari ya Dawa. MSD inatumia zaidi ya magari 250 yanayobeba tani nyingi na kuzisambaza nchini kote kila siku. Hii yote ni kuhakikisha bidhaa zinapatikana kwa wakati na kiasi kinachohitajika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyoboreshwa na serikali. Haya ndiyo magari ya MSD, mashujaa wa barabara, nguzo za mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya.